Kisiwa cha Madagascar kilichokuwa kijani kibichi kinabadilika haraka na kuwa jangwa jekundu. Sehemu yake ya kusini imeathiriwa vibaya na uhaba wa maji na chakula unaoendelea hadi sasa. Katika eneo la Toliara, kusini magharibi mwa mji mkuu Antananarivo, wakazi wanaishi katika hali ya kukata tamaa.
Rahay
Mbele ya ukame tuko wanyonge, hakuna mvua kabisa na mashamba yetu yamekauka. Hata watoto wetu hawaendi shuleni tena, wana njaa na hatuna pesa. Tulizoea kupika vikombe 5 vya mchele, lakini leo hilo haliwezekani. Badala yake tunapika vikombe 2 tu kwa ajili ya uji.
kapoaky io ny hata azy la.
Kiasi kidogo cha mvua inayotarajiwa kunyesha chaweza kufanya hali kuwa mbaya zaidi, na Umoja wa Mataifa umeonya juu ya kipindi kirefu cha njaa.
Mikasiky ny haintany aty aminay
Kwa kweli mashamba yamekauka na pampu moja haitoshi kwa familia, ng'ombe na kumwagilia mazao. Tunataka pampu nyingine zikarabatiwe na bomba la chini ya ardhi lizibuliwe. Hatujui cha kufanya ikiwa mvua haitanyesha.
Inomby.
Eneo lote la Toliara lina pampu moja tu ya maji, na kwa wakazi wapatao 100,000 pampu hiyo haitoshi. Wengi wa wakazi hao hutembea umbali mrefu kuchota maji, na Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa asilimia 85 ya wakazi wa Madagascar wanakabiliwa na njaa. Hali hii inaongeza sauti kwenye miito ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.